Well, Juma Jux ameacha maswali mengi kwa mashabiki zake baada ya kuonekana na mrembo katika picha ya pamoja, na hii ni baada tu ya siku chache kupita tuliposherehekea Eid. Unafahamu mwezi ule bana mtukufu, watu walikuwa kimya, hakuna skendo skendo za ajabu, lakini sasa hivi Eid imeisha, watu wanaanza kujiachia mapicha kama yote bichi bata kwa kwenda mbele. Sasa hili amelifanya Juma Jux kupitia Instagram page yake, watu wanaojiuliza kwamba Juma huyo ndo shemeji yetu mpya ama huyo ndo wifi yetu ama ni vipi? Kwa sababu muda mrefu sana tumepata kuona Juma Jux yuko kimya sana kwenye upande wa mahusiano, na mara nyingi sana baada ya kuachana na Vanessa Mdee tulikuwa tunaona mahusiano yake huwa yani ana expose, lakini utakuta tu amepiga picha na binti, haandiki chochote, asemi kwamba huyu ndiye, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunavyothibitisha kwamba yeye ndiye. Sasa imetokea hivi kwenye Instagram na ndio story ambayo ama ndio picha ambazo zinazagaa sasa hivi kwenye Instagram page za watu huko kwenye Instagram baada ya yeye mwenyewe kuposti picha pamoja na huyo binti, ambapo watu wanajitahidi kumtafuta na kumjua kwamba je, huyu mrembo hivi ni nani, kwa sababu sura yake Jux ameificha na kiimoji cha makopakopa ambacho inadhihirisha kabisa hii kopakopa ni love kabisa, hapa ni mapenzi kama yote. Sidhani kama ni wimbo huu ama ni kiki tu ama ni drama kwamba hapa wapo location kwa ajili ya kuandaa video, I don't know, lakini hapa direction inasoma ama I mean location inasoma kwamba wako Zanzibar. Unaona pale juu imeandikwa Zanzibar Tanzania, wako kisiwani kule wanakula bata, lakini kwa nyuma pale anaonekana mtu aliyevalia mavazi meupe, sijajua ni bodyguard wao ama ni vipi, amejaribu kuvaa miwani ili asione kinachoendelea, lakini da, huyu binti the way alivyovaa ni aibu atakuonyesha, lakini ndo hivyo, unajua kwenye mavazi kama yale, Mama Dangote alishawahi kusema hivi, mnataka mtu aogelee na madela, mnataka mtu aende bichi amevaa jenzi. Kwa hiyo ndivyo mavazi walioyavaa. Huyu yuko na kibukta, lakini huyu yuko na bra pamoja na bikini. Kwenye picha nyingine ya pili, Jux ni kama amemshikilia hivi, mkono wake amepitisha kwenye kiuno chake hapo, lakini bidada anamwangalia kama usoni. Ni pozi fulani amazing ambalo dada bado hata sura hajaionyesha, ni muonekano tu wake pamoja na nguo alizozivaa, na Jux hajaandika kitu. Hiki ndo kitu ambacho kimesababisha watu waongee sana ama watafakari kwa zaidi na zaidi kwamba je, hiki ni kitu gani ambacho Jux anajaribu kutuambia? Hajaandika kitu, na unajua bora hata uandike caption kidogo, caption huwa zina relate na maana halisi ya picha, lakini yeye hajaandika kitu chochote na comment ni nyingi sana, watu wanataka kufahamu ni vipi. Lakini nimeona kwa upande wake Idris Sultani naye kama unavyojua ni mtu wa vichekesho, ameposti ile picha ambayo Juma Jux aliposti aliyomweka kiemoji cha kopa ili asionekane usoni, then akajiedit kwa nyuma, Idris Sultani yupo kwa nyuma, afu anatuambia ni mvue ni si mvue, yani ile yake ya usoni kwamba akitoe kile kiemoji ili tuweze kumuona uso wake the real ulivyo, ama ni yani tuweze kumtambua ama ni vipi. Lakini ndio hivyo, afu ameonekana kama amemind kutaka kumjua bidada, alafu Jux anamficha hivi design fulani. Sasa comment ni nyingi sana. Hanscana akasema kaka nakukabidhi mtandao rasmi baada ya kuushikilia kwa masaa 24. Je, Maudako akasema he, huyu tunamtoa emoji soon, tupe ruhusa tu. Petito wa kwanza akasema vita imehamia upande wa pili kaka. Rayvanny akaandika acha uoga kaka, yani anamwambia mbwa aache uoga, muonyeshe basi, kibidi amtagi, unaficha ficha nini ndugu yangu? Huyu hapa akasema mtagi huyo, acha roho mbaya. Mwingine akasema nimependa hayo majani ya nyuma jamani kwenye hiyo picha. Huyu hapa akasema mwingine akacomment akasema fujo, lakini pia nimeona comment ya Stukia hapa anasema kaka kaka, akaweka viemoji vya kunyosha mikono juu, yani amemuita kaka mara mbili, kwa maana ya kwamba haelewi, afu ukizingatia msichana ni mrembo anavutia, yani uso tu hatujauona, lakini body yake, yani muonekano wake tu anavyoonekana ni bonge moja la peace kali, unaona. Huyu hapa akasema tukio zito. Huyu hapa anasema yani usingetupa back view ya mtoto mabahari yetu singekuelewa. Huyu hapa akasema unajua, hii siwezi kuisoma. Huyu hapa anasema noma sana, nimekubali, unaona. Mwingine akacomment akasema unatuinspire sana sisi tunaoanza kukua kimziki bro. Lakini mwingine akacomment akasema vijana tutafute pesa. Huyu hapa anasema da demu mkali kinoma. Mwingine akacomment akasema da hata tujamaliza sita Juma, acha tumalize ibada yetu vizuri. Mwingine akasema Juma muongo. Mwingine akacomment akasema tatizo ni viwembe tunavyovitumia.
Havina makali. Mwingine akasema hiyo emoji si atakosa hewa, lakini ila anasema hiyo emoji ambayo umemwekea hapo usoni, umemziba pua, macho, nini, sio unajua kabisa kwamba anaweza akakosa hewa. Kwa nini basi anajaribu kusema kwamba basi angemfunua ama angetoa hiyo emoji ili watu waweze kumuona na waweze kujua ni nani. Unaona? Huyu hapa anasema Petit Juma, isiwe ni video vixen wa new hit alafu ukatuvimbia naye mtandaoni kumbe bure. Unaona? Huyu hapa anasema huyo soja sijui nani, sijui ndiye nani hapo Juma, yeye anaenjoy tu kwa macho. Mwingine akacomment akasema mwezi mtukufu ukiisha tu mauchafu yote yanaendelea, hapa tunampima Mwenyezi Mungu kiwango kwa kiwango cha juu. Huyu hapa anasema Mwingine akasema Aha, mwingine akacomment akasema kwa kupenda body vinanda hujambo. Unafahamu Jux naye anapenda wadada fulani hivi vipotabo potabo ambao hawajamzidi unene, yani wembamba wembamba tu, kwa sababu hivi karibuni kipindi cha kati hapa kulitokea mzozo baada ya picha kuvuja za kama wako msikitini hivi, kama anaoa, kumbe alikuwa anamuolea nani, dada yake. Lakini watu wakasema jamani, kama ni Jux ndo anayeoa, mbona huyu mwanamke ni mkubwa mkubwa, alafu Jux sio type zake kama hizo? Na ndio maana huyu anasema kwa kupenda body vinanda hujambo, kwa sababu hata huyu binti anayeonekana hapo kama mwili kwake ni ka simple, yani kama kina Vanessa, japokuwa Vanessa kidogo ni kembamba kembamba, lakini pia hata yule mwingine wa Asia yule naye alikuwa ni kembamba kembamba tu, yani hanaga, yani sio type zake watu wanene wanene, na ndio kitu ambacho kinazidi kuaminisha kwa watu kwamba labda anaweza akawa huyu ni girlfriend wake wa sasa hivi. Unaona, huyu hapa anasema kumekucha, wachunguzi fanyeni kazi. Huyu hapa anasema kwamba mwingine akacomment akasema mwingine akacomment akasema kwamba huyu aliyevaa miwani ni mvumilivu kweli, ndo huyo ambaye ni bodyguard. Comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Huyo hapa akasema I'm not good in Swahili but hatari sana. Kwa kila mmoja amemwelewa huyo binti, lakini licha ya kuelewa ni design fulani hivi kama watu wengi wanamwambia embu basi tuonyeshe sura ya huyo binti, inakuwaje unamficha wakati watu natamani tumuone jinsi alivyo ili tuweze kutoa comment kwamba anakufama ni vipi. Lakini kama unavyojua mtu ukishamweka wazi mtu wako basi inabidi ukubaliane na yote, mashambulizi yote yatamweka. Kwa hiyo labda Jux yuko naye, lakini labda atamficha ili kumlinda zaidi, labda hataki pressure za mitandaoni zimpate girlfriend wake, na ndio maana hapa kwa kuanza tu ametuthibitishia kwamba yes, yuko kwenye mahusiano, lakini msichana wake hataki watu mumjue, ila muelewe tu kwamba yeye yupo kwenye mahusiano sasa hivi. Mtazamo wako ni upi baada ya hayo yote kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii? Unatamani naye kumfahamu girlfriend wa Jux wa sasa hivi ama ni vipi? Na je, hiyo ni kweli ama ni wimbo ambao anautengeneza hapo? So drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia wakati.